Wake wote wanaondoka, na bado Ayubu anapata changamoto ya kuugua. Marafiki, watu wake wa karibu, watu ambao walipaswa kumtia moyo, mke wake, mtu wake wa karibu, mtu ambaye alipaswa kumtia moyo, waligeuka, wakamgeuka, wakawa ni watu ambao walivunja moyo, walimuondolea matumaini yake, walitamani kumwondoa kwenye utaratibu, wakamwambia usimkufuru huyu Mungu ufe. Lakini Ayubu alikuwa na uvumilivu. Ayubu alikuwa na subira, maana alitambua nafasi ya Mungu kwenye maisha yake, ya kwamba yule Mungu ambaye amekuwa naye wakati akiwa na mali nyingi, bado atakuwa naye katika majaribu, bado atakuja kumwokoa, bado atakuja kumwinua. Kwa hiyo aliendelea kumngoja Bwana, aliendelea kubaki kwenye hali ya uvumilivu, aliendelea kubaki kuwa na subira, na kweli Mungu hajawahi kumwacha mtu wake. Mungu alijitukuza, alimuinua Ayubu, akamtoa kwenye kile kitanda, akamfanya kuwa mzima tena, akarudisha mali zake maradufu. Mungu akambarikia. Tunapoketi katika hali ya uvumilivu, tunapokuwa kwenye subira, Mungu hajawahi kutuacha. Lazima atakuwa nasi, lazima atakuwa na wewe. Utamwona Mungu. Nikutie moyo baba, nikutie moyo mama, kwamba kuwa mvumilivu, kuwa na subira, vumilieni kwa upendo. Hata kama utakuwa unaumizwa, baki kwenye uvumilivu. Ndani yako kuwe ni uvumilivu ambao umejawa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Utauona wema wa Mungu, utauona mkono wa Mungu. Mungu hawezi kukuacha. Wana wa Israeli wakati wanasafiri, walipofika mbele yao wanaona bahari, pembeni wanaona milima mikubwa, lakini nyuma liko jeshi linawafuata. Na hapo ndipo walianza kukata tamaa, lakini Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele, hao wanaoona leo hawatawaona tena. Hizo changamoto unazoziona leo, endelea kutulia kwenye mstari. Mungu anaahidi hautaziona tena. Mungu anakufanyia mlango wa kutoka, unakwenda kuona wema wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mwanamke Hana.